Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Sisi kiupande wetu hatuoni ni salama kukaa kimya wakati kiongozi wetu anachafuliwa. Hiyo si sawa. Kwa hiyo kila mwenye uwezo wa kusema aseme kukomesha hili jambo, lakini pia mwenye uwezo wa kujibu kihoja ajibu kihoja ili kukomesha hili jambo, kwa sababu ikiwa Wakenya wanamtukana rais wetu kipenzi, alafu kuna watu wanasema tukae kimya tusijibu, maanake tusipojibu ni kama vile tumekubali, sio? Tusipojibu ni kama vile tumekubali rais atukanwe, wakati hatukubali katika mioyo yetu rais atukanwe. Kwa hiyo sisi tunasema na tutaendelea kusema. Jambo likiwa ni la kisheria, wanasheria walizungumzia kisheria. Jambo likiwa ni la kisiasa, wanasiasa walizungumzia kisiasa. Jambo likiwa ni la kuzungumzia amani, hili ni la kila mtu, hili ni la kila mtu. Na ndio maana mimi sikukaa hapa kama mwanasiasa, sikukaa hapa kama mwanasheria wa nchi, wala sikukaa hapa kama mwanasheria wa kujitegemea, lakini nimekaa hapa kama mwananchi, kwa maana amani ni jambo linamhusu kila mwananchi kulitetea. Ndio maana mzunguko wa maneno yangu yote nasema kwamba yeyote mwenye viashiria vya kuivunja amani ya nchi hii, sisi tutapambana naye kidua. Kwa hiyo sisi tutaendelea kusema na wengine waendelee kujibu, kwa sababu kukaa kimya ni kuwaonesha Wakenya kwamba tunakubaliana, na mwisho wa siku watawaambia watu, si mnaona hawasemi kitu, wenyewe pia wanaona. Sisi hatukubaliani na nyinyi mnaosema nyinyi ni ujinga, na hatutoweza kuunga mkono hata siku moja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma as-salatu was-salamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al-muntajabin, amma ba'd. Ndugu zangu wa Tanzania ambao mnanifuatilia katika video hii kupitia channel yetu pendwa hii Khairiyya Online TV. Niko hapa kwa ajili ya kuweza kumuunga mkono rais wetu, mama yetu mpendwa Asayida Samia binti Suluhu Hassan kwa juhudi kubwa anazozifanya za kimaendeleo katika nchi yetu. Sambamba na hilo, pia ni kujaribu kupingana na wale wanaomtia kombo na kumchafua katika mitandao ya kijamii, katika sehemu mbalimbali, kwa lengo baya walilokuwa nalo. Sisi tunaona hawana lengo zuri. Mtu yoyote kikawaida mwenye kufanya jambo zuri huwa atakiwa apongezwe. Ukimuona mtu anafanya jambo zuri kisha kuna watu wanamtusi, wanamchafua, tunapata wasiwasi kuona watu wa aina hiyo ni watu wa namna gani. Kwanza nianze na kumpongeza mama yetu mpendwa, rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan kwa juhudi kubwa za kimaendeleo ambazo anazifanya katika nchi yetu hii, sambamba na kuhakikisha kwamba anailinda hii nchi yetu kuiepusha na machafu ambayo inaonekana wazi kuna watu wanaitakia machafu hii nchi. Sisi kama taasisi Ma'wal Islam tuliopo jijini Tanga hatukufurahishwa na matusi anayotupiwa Mheshimiwa Rais, na tumechukizwa vikali mno na jinsi mustakbali wa wapinzani unavyoelekea kwenye kumtusi na kumchafua Mheshimiwa Rais. Sisi tunatambua mchango wake kwenye nchi yetu hii ni mkubwa mno, na juhudi anayoifanya ni kubwa mno. Haswa haswa sisi watu wa Tanga tunafaidika mno na Mama Samia Suluhu Hassan. Amefungua malango ya kiuchumi. Tunaona kabisa sasa hivi mzunguko wa kiuchumi Tanga sio kama vile mwanzo. Malango ya bandari yamefunguliwa, mizigo inashuka hapo mingi mikubwa, mapato yanapatikana, sambamba na kuwapatia vibarua kama si kazi wale vijana wetu wa Tanga ambao walikuwa hawana kazi. Juzi kati tu niseme kitu ambacho nimekishuhudia kwa macho yangu, Nimeshuhudia katika sheli fulani moja hapa Tanga, nimeona kama semi kama 40 hivi zimepaki sehemu, zimepitia kwenye bandari ya Tanga, maanake ni mpya, vichwa vile vinakwenda sijui mkoa gani, vimepita kwenye bandari yetu ya Tanga. Hapa bandari imeingiza mapato tayari, lakini hizo semi hazitaburuzwa kwenda kwao, zataka madereva wapeleke kwao. Bado tayari vijana wetu wa Tanga ambao wanajua kudrive watapata vibarua. Hii ni juhudi kubwa sana ambayo kaifanya Mama Samia Suluhu Hassan. Sambamba na hilo, pia tunalo bomba la mafuta kule Chongoleani ambalo mchakato wake unakwenda vizuri, na wako vijana wengi ambao ni vibarua katika mchakato ule, na wako vijana wengi ambao tayari wana mikataba kwenye kazi ile inayoendelea pale. Hizi zote ni juhudi zake Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia zaidi ya hilo, kila siku akipiga kelele kuhusu amani, hii nchi iwe na amani. Amani ni kitu muhimu mno katika nchi ambazo sisi tunaishi. Sasa ikitokea mtu juhudi zote hizi anakuja kuzitusi kwamba si kitu, hakufanya kitu, sisi kama taasisi ya Mawa Islam hatuwezi kufurahishwa na mtu wa sampuli hiyo. Kwanza kwa kuto kumpa haki mtu aliyetenda wema, lakini pili, huyu ni kiongozi. Kiongozi huwa hatukanwi, kiongozi huwa hadhalilishwi, na hivi ndivyo tunavyowasomesha watoto katika madarisi zetu kwamba lazima kiongozi aheshimiwe mahama kani, vyovyote alivyokuwa, kwa sababu yeye ni kiongozi. Sasa tukiona kuna watu wanamtusi, wanamtukana, wanamchafua, sisi kama Ma'wa hatukubaliani na hilo jambo na tunalaani vikali mno katika jambo hilo ambalo wanalifanya wale ambao wanajihisi wanafanya vizuri, lakini sisi tunasema hawafanyi vizuri na hawaitakii vizuri, hawaitakii mema hii nchi yetu. Mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, tuko nyuma yako sisi, taasisi ya Mawa Islam tuko nyuma yako. Tumekuwa tukikufanyia dua mara kwa mara bila hata kututuma. Tunaamua tufanyeni dua kwa ajili ya Mheshimiwa Rais. Maana yake nini? Twaona yale mazuri unaoyafanya, laiti uliyofanya ingekuwa mabaya, sisi hatuna haja ya kukuombea dua, lakini tunakuombea dua kwa sababu tunaona unaoyafanya ni mazuri na anaendeleza mustakbali mzuri wa nchi yetu, taifa letu linakuwa salama, lakini pia uchumi wetu unakwenda kukua. Sasa akitokea mtu sehemu yoyote aseme kuwa ufanyi kitu, sijui rais hakadha, sijui vilikwenda vikarudi, haya ni maneno ya propaganda ambazo wanajazwa watu wa kuone we mbaya, lakini bahati nzuri tumeshafahamu malengo ya hao wanaokutukana, basi watu wengi watarudi nyuma sasa kuto kuwasapoti hao watu na kukubali kuwa wewe ni mama shujaa katika taifa hili. Ama kuhusiana na suala la ndugu zetu hawa vyama pinzani, sakata hili la kushtakiwa Mheshimiwa Tundu Lissu kisha kuzua taharuki kubwa kwa wanasheria wa nchi nyingine mpaka kuingia katika nchi yetu kudai kwamba wanakuja kumsaidia, wanakuja kutafuta hizo haki za binadamu. Sisi tunaona hili jambo watuachie wenyewe, hili jambo watuachie wenyewe. Na sisi katika dunia ya siasa, Tanzania katika dunia ya siasa hatuna kitu cha kujifunza kwa Kenya. Na hapa nieleweke vizuri, katika dunia ya siasa sisi hatuna kitu chochote cha kujifunza katika nchi ya Kenya, hatuna. Kwa sababu gani? Tumeshuhudia machafuko mingi katika nchi ya Kenya, watu wengi kuuawa katika nchi ya Kenya katika siasa zao mbovu. Sasa leo hii siasa zetu sisi za ujamaa ambazo zinakuja katika mrengo mzuri na mustakbali mzuri kabisa, aje mtu ambaye zimemshinda siasa zake mpaka kufikia kuuana ndio atusaidie katika hili jambo. Sisi hatuwezi kukubaliana na kitu kama hicho, hatuwezi kukubaliana kabisa. Tumezoea siasa zetu za utu, tumezoea siasa zetu za ubinadamu. Wakati wa kampeni watu wanashambuliana, wanachafuana, lakini uchaguzi ukipita watu wote ni ndugu, wanakaa katika baraza moja la kahawa, wanakaa katika maskani moja, wanakutana katika majobless sehemu mbalimbali. Watu hao hao waliokuwa katika wakati wa kampeni wanashambuliana. Hizi ndio siasa zetu. Kuna kipindi kifupi tu tunakaa tofauti, unakaa dhidi ya mwenzio, lakini baada ya hicho kipindi kikipita tunakuwa ndugu kama kawaida. Sisi sio kama nyie kwamba mkikosana mmekosana milele. Sasa tuseme tu kwa kinywa kipana kabisa, Tanzania katika uwanja wa siasa hatuna kitu cha kujifunza kupitia siasa za Kenya, hatuna. Nazungumzia siasa, ama masala mengine ni kitu kingine. Tuamini kwamba Kenya kuna watu wa muhimu, Kenya kuna wanachuo wakubwa wa dini ya Kiislamu, Kenya kuna vyuo vikubwa vya Kiislamu, tumesoma, wamesoma walimu zetu, wamesoma wengine. Lakini tukizungumzia siasa, Sisi hatuna kitu cha kujifunza katika nchi ya Kenya kupitia siasa. Kwa hiyo hawa wote wanaosababisha machafuko, kina yule mama Martha Karua, basi twawaomba wakae tu kando. Hatuhitaji sisi msaada wao wa kisheria. Kwanza nchi yetu ina wanasheria wengi wabobezi, wazuri, tena mafasaha wa kusema kuliko Wakenya. Wanasheria wazuri waliobobea, lakini zaidi ya hilo ni mafasaha wazuri wa kusema kuliko hata wanasheria wa Kenya. Kwa hiyo hatuna haja ya msaada wako upi wa kutusaidia kitu gani katika mtu ambaye makosa yake yanaonekana yako wazi? Wacha sheria na wanasheria wa Tanzania wasimamie hili jambo. Wapinzani wa Tanzania wana wanasheria wao ambao wako katika chama pinzani hivyo hivyo, na serikali na wanasheria wake. Wacha wapambane wanasheria wa chama pinzani na wanasheria wa serikali ili kuweza kutatua hili jambo. Wenyewe tunaweza, lakini pia tumeshagundua kuwa mmetumwa, basi hamkai kando kuwa muone aibu sasa. Na hili tungeligundua sisi, mngesema tumetengeza propaganda labda, lakini wanasheria wenu huko na wanaharakati wenu katika nchi yenu ndio wanaotuambia kwamba nyie mmetumwa, na katika mliotumwa mkachukua wengine ambao hakutumwa mkawajaza, lakini malalamiko yao yakawa ni kwamba wanaonekana wale waliotumwa tu waliopewa hela, wale wengine walioingia kusapoti hawaonekani kwa sababu hawakutumwa. Sasa kawaambieni waliokutumeni, ile nchi sio shamba la bibi tena. Mshukuruni sana Mama Samia, mshukuruni sana Mama Samia kwa hikma zake na ubinadamu wake, na kwa sababu ni kwa ule umama wake, yeye ni mama, ana huruma. Pengine kungekuwa marais wengine, nyie mlitakiwa mpigwe viboko hata 10 10 afu ndio mwende kwenu. Lakini tuwaambie tu kuhusu siasa zetu, wenyewe tunaweza kuzimiliki, tuachieni. Na tunalaani vikali wapinzani wanaomtukana Mama Samia Suluhu Hassan, tunawalaani vikali na hatuwafichi. Tutawaombea Mungu kabisa, tutawaombea Mungu kabisa. Mwenyezi Mungu, kama nyie mnaamua kuto kumbakisha salama Mama Samia, tutawaombea Mungu zaidi, na nyie Mwenyezi Mungu asikubakisheni salama kabla hamjamfikia kumdhuru Mama Samia. Hilo mlijue. Na bahati nzuri tulikuwa tukimwombea Mama Samia kabla ya hapo mara nyingi tu, lakini katika kheri Mwenyezi Mungu ampe nguvu ya kutekeleza, na pengine ndio Mungu amempa nguvu ya kutekeleza hayo aliyotekeleza. Sasa tukimwona mtu anamchafua na anataka kumharibia na pengine anataka hata kumdhuru, tukuambieni tuko kwa kinywa kipana kabisa, sisi hatutokuwa tayari kuona mama anadhurika, ima heshima yake inachafuliwa, ima jina lake linachafuliwa, au watu wanaamua kumdhuru kwa makusudi. Mjue mtapambana na maombi yaliyokuwa na ikhlasi kubwa mno katika kuangamiza kwenye hayo, kwa sababu sisi ni taasisi. Mmoja ya hitajio letu katika kuendeshaji wa taasisi yetu ni amani ya nchi. Taasisi yetu ina wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali, tuna wanafunzi kutoka mikoa mbalimbali, tuna wanafunzi kutoka mpaka nje ya nchi hapa. Wengine wanakaa boarding, wengine wanakaa day, wanakuja na kuondoka hapa. Kwa hiyo moja ya hitajio kubwa ambalo tunalihitajia kutoka serikalini ni amani ya hii nchi, ili tuweze kufanya majukumu yetu kwa ufasaha. Pasipokuwa na amani, hizi harakati zetu zitafeli, na harakati zetu ni miongoni mwa harakati zinazoisaidia serikali. Amini usiamini, vituo vya dini hivi ambavyo vipo hapa Tanga na vingine ambavyo viko Tanga, kina Shamsul Maarifi, sisi Mawa Islam, Shamsia, Zahara, Rashadi na wengineo, vinafanya kazi kubwa katika kuwaandaa vijana wasiwe na maadili mabovu. Hao wasiokuwa na maadili mabovu ndio wale wanaokuwa ni sababu ya kuleta amani katika nchi. Sasa sisi ni wadau wa amani, kwa sababu sisi ni wadau wa kuhakikisha maadili yanakuwa mema katika mataifa husika. Kwa hiyo hatuwezi kuridhika kuona kwamba kuna mtu mmoja kutoka sehemu isiyojulikana anakuja kuchafua amani ya hii nchi. Na hata wewe ufikirii, wewe ambaye unasema kwamba tutakinukisha, tutakinukisha, ukishakinukisha ufikirii, una shangazi zako, una mama zako wadogo, una watoto wa kaka zako, una wajomba zako, na hawa wote hawa utaweza kuwachukua kuwapeleka huko kwa wabeberu wako wakati kimeshanuka Tanzania hapa kaliki? Ni kweli huo ukoo wako wote utaweza kuusafirisha kuupeleka huko kwa wabeberu wako wakaishi huko ili kuepukana na haya machafuko? Si kweli, lakini ni hile ubinafsi, unaangalia nafsi yako tu, huangalii nafsi za watu wengine. Sasa hatukubali na hatutokubali kuona nchi hii inachafuliwa. Sisi kama taasisi ya Mawa Islam hapa Tanga hatukubali Na kamwe hatutokubali kuona hii nchi inachafuliwa, na yeyote atakayeonyesha ishara tu za kuchafua hii nchi tutamuingiza kwenye maombi yetu lailan wa nahara, usiku na mchana, kumwambia Allah, huyu mtu tuondolee, hatufai. Na tukisema kwa dhati utaondoka tu, tukisema kwa dhati utaondoka. Niwaombe wananchi wote wa Tanzania kuienzi amani ya nchi yetu. Hii amani ni tunu. Mheshimiwa Mufti alisema siku moja katika hotuba yake, nchi iliyokuwa salama katika hizi nchi za East Africa sasa hivi ni Tanzania tu. Tunaona machafuko yanayofanyika katika nchi nyingine, wale wenzetu wanakimbia hapa na wakule wanakimbilia hapa. Wakati wa machafuko ya nchi ya Kenya, tunaona ndugu zetu wa Mombasa wanavyokuja kwa ndugu zao Tanga. Nyumba za watu ambao wana ndugu zao huko Mombasa, Kisumu na wapi Garseni, nyumba zao hapa Tanga zinajaa, familia zinakuwa kubwa. Kwa sababu gani? Kule kuna machafuko, wanakimbilia hapa. Sasa leo atokee mtu mmoja aseme tutakinukisha hapa, hivi si tukimbie wapi? Wakati wale wajirani zetu wanakimbilia kwetu, sisi tuende wapi? Sasa jukumu tulilokuwa nalo Watanzania kwa umoja wetu ni kuhakikisha hatumpi nafasi mtu ya kukinukisha hapa katika nchi yetu, ni kuhakikisha hatumpi nafasi mtu yoyote ya kukinukisha katika hii nchi yetu, hasipati hiyo nafasi. Una uwezo wa kufanya dua, fanya dua kuhakikisha unakomesha huu ujinga. Una uwezo wa kuzuia kivyovyote, zuia. Huu ni munkar. Si kwa sisi watu wa dini, huu unaitwa munkar. Kutaka kuondoa amani katika nchi yenye amani, nchi ambayo ina uhuru wa kuabudu, huu unaitwa munkar pia. Lazima huu munkar uondolewe, na njia za kuondoa munkar kwa mujibu wa dini zimeelezwa, kwa kusema, kwa mkono, vyovyote. Mwambie mtu, ndio maana sisi tunasema hapa, na kama mtu anaweza kuondoa huu munkar kwa mkono pia ikibidi aondoe huu munkar, lakini hatuwezi kukubaliana hii nchi kuchafuliwa hata siku moja. Wapinzani ni ndugu zetu, wamezaliwa katika nchi yetu, baadhi yao ni katika jamaa zetu, lakini tunawaambia kama ndiyo dhana yenu hiyo, tutaachana vibaya. Tunaamini kabisa wako wapinzani tumesoma nao, wako wapinzani tumeishi nao katika mitaa, wako wapinzani tulivyokuwa wadogo tumecheza pamoja, lakini leo tumetofautiana mitazamo na mpaka leo tuna alaka nzuri. Lakini kama lengo lenu ndio lengo hili alilosema bwana wenu mkubwa, kukinukisha, tutaachana vibaya, hatuwafichi. Hatuwezi kumsapoti mtu mwenye nia mbaya katika hii nchi, kisa tu eti tumekuwa naye mtaa mmoja, tumesoma naye shule moja, tumecheza naye tulivyokuwa mdogo. Kwa sababu hiyo tu tukubali kukusapoti kuiharibu hii nchi? Sisi hatutofanya huo ujinga, tutaachana vibaya. Kama nia kukinukisha, sisi nia yetu ni kukitia harufu nzuri. Kama nia yenu ni kukinukisha, nia yetu sisi ni kukitia harufu nzuri, kipendezee watu. Hapa tumeachana katika mitazamo. Kuweni makini mno na kauli zenu, lakini pia mjue mnalolifanya, mnamtumikia nani. Imeonyesha wazi kabisa mkubwa wenu kuna watu wanawatumikia. Kama na nyie mnajua kuna watu mnawatumikia ambao wana nia mbaya na hii nchi, hapo tutaachana vibaya. Kama hamjui ndiyo mjue hivyo, kwa sababu wanaharakati wa Kenya wamenukuliwa katika mitandao ya kijamii wakieleza hayo kwamba haya yanayofanywa kuna watu nyuma wanasapoti, na hao watu sio wa Tanzania, ni watu wako huko nje. Raha yako nchi iharibike, halafu ukakae wapi? Ubelgiji. Thumma madha, ukikaa Ubelgiji ndio nini sasa? Hii ni kuonesha imani wewe huna. Hubbul watani min al-iman, kupenda nchi yako ni katika imani pia. Sasa nchi yako huipendi wewe, imani huna. Sasa kwa kinywa kipana tunasema sisi taasisi ya Maawal Islam tunalaani vikali mno wale wote wanaomtukana, wanaochafua jina la Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na hatutowaunga mkono abadan, na badala yake tutawafanyia dua kuhakikisha Mungu anawapoteza, kwa sababu tumekwenda katika ulimwengu mzuri sasa wa maelewano na uchumi kupanda. Mwataka mturudishe kwenye njaa, msituambie kuwa Mama Samia atupeleka kwenye njaa. Nyie ndio mwataka mturudishe kwenye njaa, kwa sababu huo wakati wa njaa sisi tulikuwa tuko hai, na leo tuko hai, sisi wenyewe tunaona nafuu iko wapi. Kwa hamna haja mtudanganye. Wakati huo, wakati wa njaa mnaozungumzia nyie, sisi tulikuwa tushazaliwa, Na leo tupo hai, tuna hema. Kwa hiyo una haja kutuambia wakati gani mgumu? Sisi tunajua wakati mgumu ni upi, ama huu wakati tuliokuwa nao sasa hivi sisi tunapumua, alhamdulillah. Mama ampe umri mrefu, Allah ampe umri mrefu Mama Samia, Allah ampe uthubutu Mama Samia kwa makubwa anayoyafanya katika nchi hii. Hakuna atakayekuelewa bwana. Fikra zako potofu, dalun mudhillun, hakuna mtu atakazozielewa. Kila upande, kila mkoa Mama Samia akafanya. Tembea, pengine wewe huoni kwa sababu huna miwani. Kuna mtu atakuwa uvae miwani ndio uone, lakini hutaki kuvaa miwani, uipendi, utaendelea kuwa uoni. Bahati nzuri mimi ni katika watu nimetembea mikoa mingi sana. Mimi ni katika walimu wa Waislamu hapa. Lakini katika watu wametembea mikoa mingi mno hapa katika taasisi yetu, na mimi naweza kuthubutu kusema mimi ni mtu wa kwanza kwa kutembea mikoa mingi mno. Naona mambo aliyofanya Mama Samia katika hiyo mikoa. Nenda kwa ndugu zetu pale, ndugu zetu Wasukuma, kilio kimekwisha katika kivuko cha Busisi pale, kilio kimekwisha. Daraja kubwa kuliko yote East Africa limejengwa pale, lipo katika asilimia 95. Maanake hilo limekwisha kimsingi na kuonesha kuwa linapitika. Tumemwona Mheshimiwa Msukuma amepita na gari yake akitoa video clip pale, anasema kwamba sasa shida zimekwisha, na anasema kutoka kwenye kuvuka kwa mtumbwi mpaka kuja feri moja mpaka feri tatu, leo daraja. Hii yote Mama Samia. Unaweza kusema ni mzee Magufuli. Magufuli mzee kaondoka katika dunia hii, daraja halijakwisha. Mama Samia angeweza kusitisha akafanya yale ambayo ni vipaumbele vyake, lakini kwa nini kamaliza? Hataki watu wa kanda ile wapate tabu. Pesa kibao, matilioni yanayopotea pale. Hujaona unamshawishi mtu ambaye amuone Mama Samia kwamba hafai, wakati mtu ameondolewa kwenye shida zilizomuumiza muda mrefu, amekuja katika shida ambayo sasa hivi ina nafuu. Shida itakayokupata kama ulikuwa watu wa 800 ili kwenda sehemu, sasa hivi watakuwa utoe 200, hujapunguzwa shida. Sasa wapinzani, kuweni makini, kuweni makini, kwa sababu si kila mtu atasapoti ujinga mnaoufanya. Si kweli. Kuna watu tuna akili timamu na tunaona juhudi ambazo Mama Samia anazifanya, tunaziona, hatuhitaji kuhadithiwa, na sio juhudi za kusubiri ni mitandao, sio juhudi za kusubiri taarifa za habari, ni juhudi ambazo ukitembea tu unaona yale aliyoyafanya Mama Samia, unayaona kwa macho yako, na sio kwamba nyewe wapinzani hamuyaoni, mnayaona, lakini kwa sababu mnafanya kwa sababu mmetumwa na watu fulani, mwajifanya kama vile hamuoni. Sasa nyie endeleeni kuwa hamuoni, lakini hamtowahi kukinukisha kabla hakijanuka kwenu. Hamtowahi kukinukisha katika nchi hii kabla hakijanuka kwenu. Kulikuwepo na watu wengi wakaidi zaidi yenu nchi hii. Kulikuwa kuna watu wengi wasioheshimu viongozi nchi hii zaidi yenu nyinyi. Aina hum, wako wapi hao? Mmewahi kujiuliza wako wapi hao? Sisi tutasema na Mungu tu, ya Rabbi, kila aliyekuwa dhidi na Mama Samia kwa ubaya, hatusemi upinzani jamani, tuelewane vizuri. Kila aliyekuwa dhidi ya Mama Samia kwa ubaya, maanake siasa sio ubaya. Kuna watu siasa wanaitia ubaya, lakini demokrasi ni jambo linahitajika katika nchi, hasa nchi yetu hii tuliokuwa nayo. Lakini kuna ubaya, makosa, madhambi yanayofanyika ndani ya demokrasi ambayo kwamba sisi hatuwezi kuyafumbia macho. Endesha siasa yako kwa adabu, endesha siasa yako kwa utulivu, endesha siasa yako bila kuharibu amani ya hii nchi. Sisi hatuna neno na wewe, lakini ikifikia siasa yako ni ya kumtukana rais, siasa yako ni ya kuharibu amani ya nchi, siasa yako ni kukosa adabu kwa viongozi wa nchi, sisi hatuwezi kukuvumilia, kwa sababu sisi ni wadau wakubwa wa heshima za viongozi na ni wadau wakubwa wa amani katika nchi hii. Lakini bali amani ndiyo inayotuwezesha kuendesha shughuli zetu za kidini katika taasisi yetu ya Mawa al-Islam. Mwisho niseme Mawa al-Islam ni moja ya taasisi kubwa zinazopatikana katika jiji la Tanga, tena katikati ya mji. Tanga kuna taasisi nyingi sana, lakini katika hizo taasisi nyingi kuna taasisi kubwa. Miongoni mwa hizo taasisi kubwa kongwe ni taasisi tatu ndiyo kongwe: Mawa al-Islam, Zaharau na Tamta. Baadaye ikaja Maarifi, Shamsul Maarifi, baadaye ikaja Rashad. Kwa hiyo imekuwa sasa hivi taasisi kubwa hapa Tanga ni hizi tano: Mawa al-Islam ambao ndio sisi, Tamta, Zaharau na Shamsul Maarifi na Rashad. Hizi ndio taasisi kubwa tano katika jiji la Tanga. Sisi Mawa tumo katika hizo tano, na kwa kuwa shughuli zetu zinahitaji amani, hazihitaji uvunjifu wa amani, tumeona tulaani vikali hili jambo linalofanywa na wanasiasa wasioitakia mema hii nchi yetu, lakini pia na kuonesha wazi kwamba tuko nyuma ya Mama Samia. Tuko nyuma ya Mama Samia. Sisi ni watu wanaompenda Mama Samia, lakini zaidi ya hilo sisi ni wazalendo. Kama ni wazalendo, lazima tuhakikishe jambo letu haliharibiki. Uzalendo unaanzia hapo. Huwezi kuwa mzalendo, yani uzalendo wewe ni kumtukana rais, uzalendo ni kumchafua rais, uzalendo ni kutaka ukinukishe. Huo ndio uzalendo. Huo hauwezi kuwa uzalendo. Uzalendo ni kuhakikisha unakiprotect kile kitu chako ambacho unakipenda. Huo ndio uzalendo. Kwa hiyo sisi tunaipenda Tanzania, ndio maana tunailinda, ndio maana hatupendi kiongozi atukanwe, hatupendi machafuko. Huu wote ni uzalendo, sio kuwa sisi ni chawa. La, huu sio uchawa, huu ni uzalendo wa kutaka nchi iendelee kuwa na amani ili kila mmoja afanye shughuli zake kwa salama. Kama wewe unapo pa kukimbilia, sisi pa kukimbilia hatuna, lakini tutakachokifanya kukukimbiza wewe kwanza kabla hujachafua hii nchi. Naona niseme hongera sana Mama Samia kwa juhudi unazozifanya. Sisi kama Waislamu tunaziona, na mchango wako katika nchi hii ni mkubwa mno na utakumbukwa mno. Watu watake wasitake, mchango wako utakumbukwa mno, na sisi tuko nyuma yako dhidi ya yoyote ambaye atakufanyia ujinga, atakayevunja heshima yako, sisi tuko nyuma yako kumpambana naye huyo mtu. Atakayejaribu kuharibu heshima ya hii nchi, tuko nyuma yako sisi kupambana na huyo mtu. Atakayejaribu kukutukana, tuko nyuma yako sisi Mawa Islam kuhakikisha tunapambana na huyo mtu. Sisi hatupambani uso kwa uso, mikono kwa mikono, sisi tunapambana kidua tu, na huwezi kutushinda hata siku moja. Tutakuhakikishia huwezi kutushinda. Mama, relax, fanya kazi na wewe mitano tena kama kawaida. Yaani wewe unashinda, hiyo hakuna shida. Mitano wewe unakula tena mitano, unaendelea kutupambania watoto wako. Wewe ni mama yetu kipenzi, na kamwe hatutoruhusu yoyote akukosea adabu katika hii nchi. Na mwisho kabisa, tuiombee nchi yetu amani kwa wote wale Wakristo, Waislamu, hata wasiokuwa na dini, tuiombee hii nchi amani, lakini pia tuende katika uchaguzi kwa amani, uchaguzi uishe kwa amani, kila mtu akamchague anayempenda, ili mradi taifa liendelee kuwa salama bila kuingia machafuko kama yale tunayoyaona katika nchi za wenzetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ewe mkazi wa Tanga, habari njema kwako. Ikiwa ni mfanyabiashara mdogo mdogo ama mkubwa mkubwa, sasa tunakusogezea karibu yako bidhaa safi kutokea Mo. Hapa tunazungumzia Mo Product za aina zote. Karibu sasa tukuletee karibu bidhaa zetu za soda kama zile za Mo Extra, Mo Bomba, Mo Bingo, Mo Energy, Mo Vanilla Cola, Mo Pineapple, Mo Passion, Mo Malti, Mo Orange, Mo Cola Cola, Mo Tangawizi, Mo Cola, Mo Masafi ya ujazo wa lita zote, yani lita 1, lita 1.5 na nusu lita. Pride Juice za Orange na Pride Juice za Mango. Hata hivyo, hatujasahau kuwaletea kwa wale akina mama na wale wote wanaopenda vitu laini kabisa ni unga safi na halisi wa ngano wa ujazo tofauti tofauti kama vile kilogramu 25, kilo 1 na kilo 5. Tambi maridhawa na zenye ladha asilia kabisa kwa ujazo wa kilo 25. Hata hivyo, hatujasahau kuwaletea bidhaa safi za sabuni, sabuni kwa matumizi ya kuogea, kufulia na matumizi yote kwa ajili ya binadamu. Bidhaa safi za Mo Product. Pia tumekuletea mafuta safi ya kupikia kwa ujazo mbalimbali wa lita 1, lita 3, lita 5, lita 10 na lita 20. Tupigie simu tukuletee popote ulipo, tena bure kabisa. Ofisi zetu zinapatikana mtaa wa Gofu jijini Tanga, Tanzania, au tupigie simu namba 0760350507 tukuletee sasa. Tunasema hivi, Mo Product tunayagusa.
maisha yako. Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.